Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo.
So hivi karibuni wameinuka watu fulani hivi da, yani wale sio ni wahuni, alafu hawatumii akili. Wanaenda wanatengeneza wanagushi gushi hivi, wana fake fake hivi, wanafanya maigizo kana kwamba ni mazungumzo ya Twitter, alafu wanasambaza kwa sababu wanakuleta taharuki, kusumbua watu. Mimi nachokwambia hivi, wewe kama unaishi na mimi au sio bwana, wewe unaishi na mimi, wewe njoo ni face, njoo ni face, leta hoja zako, alafu mimi nitakujibu. Umeona bwana, nitakujibu katika kiwango ambacho, lakini msifanye hizi za kiuniuni hivi. Jamani, mwaka huu unaisha 2021, tunakwenda 2022. Kazi moja kwa hakika tusiache, kukataa WAHUNI. Kataa WAHUNI mpaka kieleweke.
Ambaye ni mbunge wa kuteuliwa na rais kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye vile vile aliwahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, ameendeleza moto wake katika mitandao yake ya kijamii, na zaidi kwa siku kadhaa sasa Polepole amekuwa miongoni mwa wale ambao wana trend mitandaoni na katika vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na kile ambacho anakisema. Amekuwa na press na waandishi wa habari aliyoifanya hivi karibuni, lakini majuzi tu TCRA walitoa hukumu katika shauri lake na mambo mengine mengi. Nimepita katika mitandao yake ya kijamii kuona kuna kitu gani kipi ambacho amekiandika. Moja kubwa ni hili katika Instagram account yake ameandika, leo katika kumbukumbu hii ilikuwa mwaka 2011 wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara. Bado naamini sana maelezo hayo na nina imani hata kwa wale watakaokuwa wamebaki nyuma baada ya wengine wetu kunyakuliwa watayashuhudia mambo hayo. NB hakunaga funika kombe mwanaharamu apite. Mwanaharamu akikatiza tu watu wote na hasa wale madhubuti tunamweka mtu kati na kumdhibiti ipasavyo. Ni jukumu la watu wema kuwadhibiti wanaharamu na kuwakemea wanaotaka kufunika kombe. Kataa wauni ili tuifikie Tanzania tunayoitaka. Polepole ameandika, hii ilikuwa mwaka 2011 wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara. Bado naamini sana maelezo haya na nina imani hata kwa wale watakaokuwa wamebaki nyuma baada ya wengine wetu kunyakuliwa watayashuhudia mambo hayo. NB hakunaga funika kombe mwanaharamu apite. Mwanaharamu akikatiza tu wale wote na watu wote na hasa wale madhubuti tunamweka mtu kati na kumdhibiti ipasavyo. Ni jukumu la watu wema kuwadhibiti wanaharamu na kuwakemea wanaotaka kufunika kombe. Kataa wauni ili tuifikie Tanzania tunayoitaka. Hiyo ndo hashtag yake ya kataa wauni. Of course, katika maelezo yake hayo ameambatanisha na video ya kama dakika 3 hivi. Mimi nakupa upande wa sauti ili uweze kusikia kile ambacho anakizungumza hapo Polepole. Na usisahau kwamba anayo mengi sana yanayomfanya atrendi katika mitandao hiyo ya kijamii.
Na nashukuru sana Bwana Lawa. Tanzania tunayoitaka, mimi nimejaribu, nilikuwa nimesoma nyaraka kadhaa za serikali za kimaendeleo, na nafikiri mambo mengi ambayo Watanzania tunayataka, wakiwemo vijana wa sasa ambao watakuwa wazee wa miaka 50 ijayo, yako tayari. Tofauti ni kwamba tunahitaji kuyaona hayo yanakuwa uhalisia kwenye maisha yetu ya siku hadi siku, sasa na katika miaka 50 inayokuja. Kuna kama mambo matano. La kwanza, tungependa kuona sisi Watanzania miaka 50 inayokuja tuwe ni Watanzania ambao tuna uwezo wa kujikimu maisha yetu na mahitaji yetu ya msingi ya siku hadi siku. Kwamba Mtanzania wa mwaka 2061 awe ana uwezo katika eneo alilokuwepo kupata fursa za kuweza kujipatia kipato na kujikimu kimaisha. Awe ni Mtanzania mwenye sifa ya kukopesheka. Awe ni Mtanzania mwenye kipato kinachoridhisha kuendesha maisha yake Maisha ya watoto wake na watu wanaomtegemea. Awe ni Mtanzania ambaye ana haki ya kupata elimu bora, elimu ambayo si tu itafanya watoto wake au ye mwenyewe wapate cheti na kumaliza shule, lakini iwe ni elimu ambayo pindi amalizapo basi ni mtu ambaye ameelimika, ana maarifa ambayo sisi Watanzania wengine tunayahitaji, na yeye anabaki kuwa kama mtu mwenye value kwenye jamii yetu. Kwa hilo ni moja. La pili, miaka 50 kutoka sasa hivi, baada ya uzoefu mzuri wa miaka 50 iliyopita, tunapenda kuona Tanzania ambayo ina amani. Ninaposema amani, maana yake amani ya nafsi kwa kila Mtanzania, amani umejua ya jumla kati ya mtu na mtu. Kwa si tu mtu awe ana amani ile ya kutokukorofishana mwingine, lakini yeye kama yeye anajitambua. Je, malengo yake yanaweza kufikika kwa sababu mazingira aliyonayo yanaruhusu yeye kufikia malengo yake kama ambavyo amenia. Kwa Tanzania ambayo ina amani, Tanzania ambayo ina mshikamano na umoja, Tanzania ambayo mtu ana tatizo leo, si tu mtu mwingine, taasisi, lakini pia mifumo inaweza kwa haraka kabisa ikamsaidia mtu huyu, ikamkwamua kwenye tatizo ambalo anakumbana nalo, liwe ni la huduma za afya, iwe ni la kukosa fursa ya elimu, iwe ni la kiuchumi na kadhalika. Kwa hii ni Tanzania ambayo watu wake watakuwa na amani, wana uhakika wa maisha yao, wana uhakika wa haki zao za kimsingi zipo, zinaheshimika na zinafanyiwa kazi. Tatu,
Kutoka Chama cha Mapinduzi CCM pekee ambao tumemuona amefanikiwa kumjibu Polepole ni Abdalla Bulembo ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM. Kiukweli kabisa hata kama wako wengine ambao wamemjibu, lakini ya Bulembo ndo ambayo imetrend zaidi.
Wewe unaaminikaje kupewa mlima mrefu huu? Utuhoji sisi wana CCM? Oh, nimeteuliwa. Sema hapana. Uende urudishe kadi ya kafu uje ufanye kazi yetu vizuri. Lakini kwa sababu tunaheshimu wateule, Magufuli akamteua na Bashiru kuwa nani? Katibu mkuu. Watu wakati ndo utamaduni wetu. Lakini Polepole huyu na Bashiru wakadukua mtu anaitwa Kinana na Makamba. Nafikiri wote mnakumbuka, si ndio? Huwezi kumsema kwenye system Kinana au Makamba. Wameteseka, wamefanya kazi kubwa ndani ya chama hiki, ndani ya nchi hii. Anasema kuanzia kesho wanaojiwa wale tunawafukuza. Sasa mzee Mangula yuko wapi kwa Polepole? Kama aliwahoji makatibu wenzake, wai Polepole? Kwa sababu Polepole anataka kutengeneza kitu kwa Samia kwamba uko mvutano ndani ya CCM. CCM haina mvutano. Sisi tunaheshimu Mama Samia anachokifanya ndani ya chama chetu. Lakini anatokea mtu mmoja anasema, jana aliongea, mimi wameniita kunihoji nini? Nyinyi ni vyombo vya habari. Kumbe kule ndani mwenu wampigi umeme. Sisi kwa sababu mnafanya kiasi kiofisi ndio. Jieleza hapa na hapa. Unaenda kuitangaza barabarani. Unatafuta theme pass gani? Kama TCRA imekuita kawajibike. Kama CCM kamati ya chama ilikuhoji wabunge kawajibike. Ndugu zangu, chama hiki heshima yake. Mimi leo ni mwanachama. Siwajibiki kokote zaidi ya tawi. Tawi la CCM ndio eneo langu la chama changu. Huku kwingine juu kuwezi, sio kwako. Aliyo kwenye kata atahojiwa kwenye kata. Aliyo kwenye wilaya atahojiwa kwenye wilaya. Polepole ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna kamati ya chama ndani ya bunge, ndio eneo lake. Unaweza ukasema chochote, sio kuja kuivua barabarani nguo serikali ya Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mimi naamini Polepole analo jambo. Unapotaka kufanya jambo usiwaambie jamani nishikeni sipigane. Wewe pigana uamliwe, ndio watu watajua una nguvu, si ndio? Lakini tampiga huyo, wewe una nguvu ya kupiga, pigana uamliwe. Kwa hiyo nafikiri Polepole na wachache atakaokuwa nao wanawaza labda wapate chama chao wafanye nini, aondoke. Na akiondoka sisi CCM ikifika tutasimama naye, si atafute kivuli cha nguo ya kijani, kwa sababu huwezi kusema nimekuwa mwanachama 2000 na 2000 wakati 12,000 unasema yeyote Atakayepigia kura CCM tutaiondoa madarakani. Mwaka huu CCM inaondoka madarakani. Wewe ni mwanachama? Si mnazo kilipu, mwende muangalie. Alisema awali. Lakini Polepole anasema anachokifanya Mama Samia ni sawasawa na Magufuli. Hapana. Mama Samia ni rais wa awamu ya sita. Mama Samia alivyokuwa makamu wa rais alikuwa hana kiapo cha urais. Naomba tuelewane vizuri. Ni sawasawa leo Dr. Mpango ni makamu wa rais, sio rais. Kwa hiyo Mama Samia ameapa. Mama Samia tumeitisha mkutano mkuu wa CCM, amepigiwa kura, amechaguliwa kuwa mwenyekiti. Hawezi kufanya kama Magufuli. Mfano hai, Magufuli alisema mambo ya COVID na nini hataki kuona. Uongo kweli? Mama Samia amekuja anasema hatuwezi kujitenga na kisiwa. Sisi tunaendelea na COVID, tuleteni madawa, wametuletea mapesa, tumejenga. Unamfananishaje Mama Samia na Magufuli? Hivi ni vitu viwili tofauti. Huu ni utawala tofauti na mwingine. Na ndio maana ikawa awamu ya sita, hii ilikuwa awamu ya tano. Lakini Mama Samia, Mheshimiwa Magufuli kwa mema aliyofanya alituwekea kaburi pale Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Akavuruga mahusiano yote ya kimataifa. Mama Samia kaingia awamu ya sita, kamtemua Mlamula. Leo Mama Samia ameshahutubia UN wapi kote duniani. Mambo ya kimataifa nchi zinaingiliana. Unamfananishaje Mama Samia na Magufuli? Magufuli anayo mema yake amefanya tu.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcon na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcon zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.